Kuenenda vizuri katika misingi ya Ukristo, kumekuwa na kutokuwa na utii ndani ya kanisa. Viongozi wanavyoita watu, viongozi wanavyokuambia kwa ajili ya mambo mbalimbali, kumekuwa kutokuwa na utii. Hili jambo ni kama la kawaida, lakini ni jambo baya kwa Kristo, kwa sababu kukosa utii maana yake huna Roho Mtakatifu. Kama huwezi kutii kwa mambo madogo, vipi Mungu akiwa anasema na wewe unaweza kusikiliza sauti yake ndani? Kama vile Mungu anapokuwa anakuita, unaweza kusikia ndani yako wewe, kama hawa wengine walioitwa na Mungu huwezi kuwasikiliza, unaweza kumsikiliza mwenye hao watu. Hebu tuwe na mabadiliko kijana, kwa sababu kukosa utii ni sababu pia, ni ishara mojawapo ya kuonekana wewe huna mbegu ya Kristo ndani, isipokuwa unalo jina tu lile la kujiita Mkristo. Kijana, kubali kubadilika, kuwa mtii na kuwa mwaminifu kwa kuongea. Hebu ishi maisha yale ambayo unayotakiwa kuishi ndani ya Kristo. Ishi maisha yale ambayo unayotakiwa kuwa ndani ya Kristo, kwa sababu vile ambavyo unavyoonekana sasa hivi ndivyo watu wanavyokutafsiri. Hakuna mtu atakayekutafsiri kwa kesho, atakutafsiri sasa hivi ulivyo, ndivyo atapata picha ya kile unachokiishi sasa hivi. Mungu awabariki.